Kinzana na utashi na nia njema aliyoionyesha katika hotuba zake za awali. Unajua, kwa wale mnaojua mahesabu au mliosoma logic, eh? Kuna mahesabu yale ya tautology ambayo yanasema if true then true is true. Inakuja if false then true is true. If true then false is false. Yani alichofanya rais wetu ni kwamba alitueleza mambo mazuri ambayo tuliamini ni true, alafu akaja kuyamaliza kinyume chake, kinyume cha true ni false, ni uongo. Maanake mambo yote tunaona ni uongo. Ndio hesabu inavyotuambia na logic. Kwa hiyo inabidi waendee wataalamu wa logic wamfundishe kama unapotoa hotuba lazima kuwe na logic, kwa sababu Watanzania wanaona, wanasoma, wanaweza kuwa na logic. Kwa hiyo ndugu zangu, pia imeleta hofu na mkanganyiko kwa wananchi kuhusu mchakato wa katiba. Pia ninaeleza kimsingi hotuba hiyo aliyotoa bungeni, kimsingi hotuba hiyo ya rais inatupa mashaka hasa kumfahamu yeye alikuwa katika sura gani. Haoneshi kama amevaa sura ya chama chake cha siasa au mjumbe wa bunge maalum ya katiba au mkuu wa nchi na amiri jeshi mkuu na lazima rais unapoongea ndio nachosema kuwe na logic. Unapoongea Watanzania wakusome, uonyeshe kwamba unaenda wapi. So na unaongea Watanzania wanabaki wanatangatanga, hawaelewi mbele ni wapi na nyuma ni wapi. Kwa hiyo ndugu zangu, mtazamo wangu kuhusu hotuba za rais. Hotuba za mwanzo, aidha rais aliandikiwa na hakuwa na muda wa kuzisoma na kuzitafakari, au rais Nirudie, nasema hivi, mtazamo kuhusu hotuba za rais. Hotuba za mwanzo alizotoa rais, aidha rais aliandikiwa na hakuwa na muda wa kuzisoma na kuzitafakari, au rais alizisoma, alizitafakari na alikubaliana nazo. Sasa hotuba kwa bunge la maalum ya katiba, kama rais alizisoma zile hotuba za awali, alizitafakari na alikubaliana na hotuba hizo za awali, basi inawezekana rais alitishwa na viongozi wenzake wa CCM. Na kama kweli rais alitishwa Wananchi kwa sasa wamesahaulika. Uongo kweli? Yaani wananchi kwa sasa wamesahaulika matatizo yao. Kama hali ngumu ya maisha, hakuna mtu anayewaangalia. Uchumi mbovu, hakuna anajali. Upendeleo katika ajira, hakuna anayejali. Kupanda kwa bei ya vitu, hakuna anajali. Migogoro ya dini, hakuna anajali. Migogoro ya ardhi, migogoro ya wafugaji na migogoro ya wakulima. Yaani tumekuwa kama tuko wakati enzi ya Loliondo. Na rais wetu hawezi kugundua kwamba mawaziri wake wote wametelekeza wananchi, serikali yote nzima imetelekeza wananchi, inahangaika na Loliondo kama Loliondo. Kwa hiyo sisi kama UKAWA na vyama vya siasa lazima turudi tuambie wananchi kwamba serikali imewasahau, kwamba serikali imewatelekeza, ili watu wajue. Sasa ndugu zangu, vita ya kisiasa iliyoanzishwa na rais, nani atakuwa mshindi? Mimi tujiulize wote. Pia matokeo yake ni nini? Hiyo vita ya kisiasa aliyoanzisha rais, na nani atakuja kuvituliza hiyo vita? Na nani ataumia? Na nani atanufaika? Hayo ni maswali nayowaachia wanakongamano muyalama kuhusu mchakato wa katiba. Kwa tunamkumbusha rais kwamba inabidi arekebishe maneno yake yale aliyoleta ya kutia hofu wananchi na kutia hofu vikosi vya ulinzi na usalama. Ya pili, hofu na mkanganyiko iliyojengeka ni lazima ibadilishwe na viongozi wa CCM na hasa rais. Ndio mtazamo wangu kwamba hii hofu ambayo imeshajengeka, ambayo ulinzi na usalama wenyewe hawajui watake side gani, waamue nini, wamwangalie nani, lazima irekebishwe. Lakini pia ili kuziba ombwe la uongozi wa CCM na serikali yake, UKAWA ndani ya bunge ina UKAWA ndani na samahani, ngoja nirudie. Ili kuziba ombwe la uongozi wa CCM na serikali yake, UKAWA ndani na nje ya bunge inatakiwa kuonesha dira, njia bora ya kupata katiba mpya kwa amani na utulivu. Lazima Watanzania wakituangalia watuone kwamba tuna dhamira njema ya kukomboa nchi yetu na tuna dhamira njema ya kupata katiba mpya, tofauti na hao wenzetu ambao wameshatangaza vita ya kisiasa. Lakini vile vile UKAWA nje ya bunge tunasisitiza kwamba maoni ya wananchi yaliyomo kwenye rasimu ya katiba mpya yaheshimiwe. Yaani hiyo ni kwa herufi kubwa kabisa, yaheshimiwe, kwa sababu tangu mwanzo rais ametuaminisha kwamba tutoe maoni, na alisema hayo maoni yatachukuliwa kwa hisia na jinsi yalivyopatikana huko kwa wananchi. Kwa hiyo tunachoomba ni kwamba maoni ya wananchi yaheshimiwe. Na mwisho namalizia kwamba UKAWA nje ya bunge ambao ni sisi tunasisitiza kwamba katiba bora itapatikana kwa maridhiano na sio mivutano ya kutunishana misuli. Ndugu zangu Watanzania wenzangu, kwa kweli hii fursa mimi nimeipenda sana, na nilitaka niseme maneno moja kwa moja nje kwenye vyombo vya habari, na moja kwa moja najua hata serikali itapata hizi kanda ili iweze kujua kwamba namna gani wanaweza kutuokoa katika hili janga ambalo wamelianzisha, ambalo rais wetu amekwenda kulitibua pale Dodoma. Baada ya hayo, nasema asanteni sana kwa kunisikiliza. Aweze kutupa changamoto atutibie balaa.
Kwa niaba ya UKAWA ninaikubali heshima hii na ninakubali kwamba kusimama mbele ya umati huu ni heshima ya pekee. Nawashukuru sana kwa kuja. Kwa niaba ya UKAWA, najua mmeacha kazi zenu, shughuli zenu mbalimbali. Waandishi wa habari wamefika toka saa 3, wako mpaka saa hizi, ni kwa sababu wanatambua katiba ni jambo zito katika nchi. Nawashukuru sana waandishi wa habari, nawashukuru wote mlioacha shughuli zenu na kuja leo asubuhi. Nawashukuru sana waandalizi wa kongamano hili. Mkiona yanaelea yameundwa. Kuna watu kwa siku 3 hawajalala, na kwa bahati mbaya siku hizi kwenye harakati tunatumia neno hakuna kulala, na wametekeleza kwa matendo. Naomba niwapongeze sana waandalizi wote toka ngazi ya taifa, wa vyama vyote mpaka wale wa chini, mpaka mmefika hapa. Maana yake kuna mtu alituma ujumbe hata kama ni kwa SMS. Nawashukuru sana sana. Ndugu zangu, mimi kama mwenyekiti wa UKAWA nje nimepewa kazi ya kutoa kwanza upotoshwaji ulioko na kufafanua kinachoendelea ndani ya ukumbi wa Bunge, kwa sababu hapo ndio upotoshwaji unafanyika. Tatumia muda mfupi niwezavyo ili niweze kuingia hatimaye kwenye hoja nyingine. Naomba tumpigie makofi naibu katibu mkuu wa CUF Mama Na kwa sababu baada ya saa 7 kwa bahati mbaya ninakwenda kufunga kuhitimisha kampeni ya uchaguzi mdogo kule Chalinze, nina hakika waandalizi watampa nafasi nzuri ya kuwasalimia kabla hatujaingia kwenye mjadala. Mheshimiwa Mtatiro, karibu sana. Ndugu zangu, la kwanza ambalo ningependa kuanza nalo ni vema Watanzania tukawa na kumbukumbu, na kwa maana hiyo kumbukumbu sahihi. Serikali ya CCM, ukiachana na mambo ya ilani kwenye uchaguzi ambapo hawakuwa na suala la katiba mpya, serikali ya CCM kupitia waziri wake wa sheria na katiba na kupitia Attorney General walitamka nchi hii haihitaji katiba mpya. Kwa leo haya yanayotokea kwa watafiti ni muhimu mkayatafsiri kwa msingi wa mchakato ulivyoanza. Bila kufanya utafiti huo, tutaendelea kupiga kelele bila kujua msingi wa matatizo ni nini. Hilo la kwanza. La pili, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri, mnakumbuka alisaini sheria sura ya 83 kwa mbwembwe, kinyume na matakwa ya Watanzania ambao wengi wetu tulioko hapa hawa hawa tuliwawakilisha bungeni kwamba tunahitaji ushirikishwaji mpana sana. Tukaburuzwa, na baada ya kuburuzwa hatimaye rais akasaini kwa mbwembwe zote ile sheria. Naomba leo nimwage mboga kwa sababu tumefikishwa kwenye hatua ya unafiki mkubwa sana. Tumefikishwa kwenye hatua ya unafiki mkubwa sana. Viongozi wetu wametukanwa kwamba wanaenda kunywa juice Ikulu, na vyama vyote tumekwenda Ikulu. Ni kwa sababu baada ya Tuliyoyakubaliana, pamoja na kwamba tulijadiliana kwa kina sana na kukubaliana, tumefika bungeni yakageuzwa na rais anasema mimi sina mamlaka tena. Anasahau yeye ni mwenyekiti wa chama tawala. Lakini hatukushtuka. Kwa wanaofuatilia watakumbuka Kikwete ana sura ya kubadilika badilika kama kinyonga. Kumbukeni Kikwete ni mwenyekiti wa baraza la mawaziri. Kumbukeni kwenye baraza la mawaziri alivyopitisha kupandisha bei ya mafuta ya taa, akaenda Dodoma kwenye mkutano mkuu, mkutano wa chama chake kuadhimisha sijui miaka mingapi ya CCM, akawaambia wajumbe wa kamati kuu waliokuwepo, hakikisheni mnabadilisha. Kwenye kamati kuu anasema badilisheni, kwenye baraza la mawaziri ameipitisha. Hii ni sura ya rais inayobadilika badilika. Kwa muda sitaendelea kutoa mifano, ningeweza kutoa mifano zaidi ya 5. Kwa rais wa namna hiyo mwenye sura ya kinyonga hamtapata katiba mpya. Ndugu zangu, naomba niwaambie kwa mara ya mwisho, wakati rasimu mpya inatolewa, rais ametumia lugha ambayo Watanzania hawakuelewa. Alirejea zaidi ya mara 5 na inaweza kuwa zaidi. Amekuja kwenye mkutano ambao nilikuwepo wa TCD, akamtuma makamu wa rais, lakini alikuja vile vile mkutano wa baraza la vyama, alikuja mwenyewe. Lugha inayotumika, tuheshimu kura ya walio wengi. Kumbe rais alikuwa anatengeneza mazingira ya kitu ambacho hakuwa anakiamini. Maana yake katiba mpya Kikwete alikuwa hajaiamini tangu siku anaitangaza. Akijua wana wingi, alijua kabisa kwamba watashinda kwa kutumia wingi. Tukumbuke kwamba Kikwete katika marekebisho ya sheria yaliyoruhusu kuteua wajumbe wa bunge maalum, tulishinikiza ili katiba ya Watanzania ipatikane, ni lazima NGO, civil society kwa jumla wake, taasisi za kidini waruhusiwe kuteua wajumbe wao, wa asiachiwe rais, kwa sababu kwa kuachiwa rais anaendelea kuongeza idadi ya watu wa CCM ndani ya ukumbi ili apate theluthi mbili. Na ndicho walichofanya, waling'ang'ania, wamekwenda kuteua rais na matokeo wameteua watu ambao kwa miaka yangu yote sijawahi kumwona mtu mmoja anayejiita yeye ndiye mlezi wa chama cha waganga wa kienyeji. Sijawahi kumsikia na sitamwona. Lakini tazameni jinsi viongozi wa CCM walivyoingizwa kinyemela. Kifungu kile hakikuwa na nia ya kumwambia rais uteue watu wa CCM tu, kama alikuwa na dhamira njema. Hii inaonyesha dhamira haikuwa njema. Nisipoteze muda hapo, naomba nitumie nafasi hii sasa kwa niaba ya UKAWA nimpongeze rasmi Mheshimiwa Warioba na timu yake yote ya makamishna na baadhi yao leo wapo. Kwa niaba ya UKAWA naomba niwape vile vile pole kwa kudhalilishwa, ambao udhalilishwaji sio wa bahati mbaya. Kwanza walikataa kwamba tume iendelee mpaka mwisho ili tunufaike na uzoefu wao ndani ya ukumbi, kwa sababu ndani ya ukumbi wa bunge wakihitaji ufafanuzi wa kutoa ufafanuzi wa maoni ya wananchi ndio wao, wakakataliwa. Tarehe 18 rais anahutubia, tarehe 19 bado wako Dodoma. Na sizungumzii swala hata la kisheria la barua itoke lini, nazungumzia utu na ubinadamu wa kuwanyang'anya magari na ofisi wakati bado hata hawajarejea ofisini tangu Dodoma. Huu ni udhalilishwaji wa hali ya juu. Naomba Watanzania wote tuulaani udhalilishaji wa aina hiyo. Leo ni kwa Warioba, kesho itatokea kwa mwingine. Sisi tukiacha wakazoea, Tunastahili kupata heshima, na ninalisema makusudi kwa sababu mnakumbuka Mheshimiwa Jaji Kisanga kwa heshima zake zote za ujaji aliwahi kutukanwa na rais wa wakati ule akiambiwa nani kakutuma, kwa sababu alipendekeza vitu ambavyo CCM ilikuwa haitaki. Leo inakuja tena kwa huyo huyo na itaendelea tusipokemea. Tunakemea kwa nguvu zote udhalilishaji wa aina yoyote ya hawa watu ambao walitembea nchi nzima. Warioba ni wa CCM najua. Makamu wake Jaji Agostino Ramadhani hatuwezi kusema ni wa CCM, lakini amekuwa jaji mkuu, ametumikia bara, ametumikia Zanzibar, amekuwa brigadia wa jeshi la wananchi. Huyo mtu mmoja. Mheshimiwa Salim amekuwa katika utumishi wa taifa hili na aliondoka kwa utumishi wa kutukuka, pamoja na baadaye walienda kumchafua na walimchafua kwa malengo ya uchaguzi. Kwa hiyo sisi tunaosimama hapa kimsingi tulipaswa kuwa wa kwanza kupinga rasimu, kwa sababu sisi tunajulikana kama upinzani. Lakini naomba nitamke, tunaunga rasimu iliyoandaliwa na kuwasilishwa na Warioba kwa takriban 95%. Ni kuonyesha kwamba nchi hii tuna uzalendo kuliko Kikwete. Wenzetu wanaimba uzalendo kwa maneno, hauko kwenye moyo. Wenzetu tuna uzalendo unaotoka kwenye nafsi zetu na kwenye roho zetu. Ndio maana tunamuunga hata adui yetu pale anapostahili kuungwa mkono. Nisiendelee na hilo, ningependa kuongea zaidi. Inatia uchungu, inatoa machozi, kwa sababu wazee wetu hawa pamoja na tofauti zetu za itikadi sio watu wa kudhalilishwa. Ndugu zangu, niseme mambo mengine mawili katika eneo hili. Udhalilishaji huo ndio kitu tulichokiogopa wakati tuling'ang'ania kura ya siri ndani ya ukumbi, na Watanzania mlikuwa hamjui. Watu wengi walikuwa hawajui ni kwa nini sisi UKAWA ndani ya bunge tulipiga kelele kudai kura iwe ya siri. Tulioyabashiri wakati ule, na sisi sio manabii, yametokea na yametimia. Wameanza kumdhalilisha mbunge mmoja mwenzao tena wa CCM aliyelazimishwa kupiga kura na baadaye akazomewa. Imetoka kwenye magazeti hadharani, mnajua. Ndicho tulichoogopa kwamba CCM wanataka kudhibiti watu wao kupitia kura ya siri. Na kwa bahati mbaya, mjumbe ambaye walikuwa wanamzomea alikuwa mjumbe wa tume. Ingekuwa ni maajabu leo Mheshimiwa Kwegyir aende kinyume na kitu alichokiandika yeye, vinginevyo tume yote tungekuwa na mashaka kwamba waliandika vitu ambavyo hawana uhakika navyo. Nampongeza kwa niaba ya wenzangu Mheshimiwa Kwegyir aliyesimamia principle ya ukweli kwamba ndicho walichokifanya, ndicho walichoamua, na baada ya kuamua amesimamia msimamo wake. Naomba kwa mambo mawili madogo, na mfano ungeweza kusema tena huu udhalilishaji, Mheshimiwa Lembeli naona ameenda kwenye wilaya yake, ameenda kutuhumiwa na wanataka kumchukulia hatua kwa sababu ameweka msimamo hadharani. Ndicho tulichoogopa. Ninapenda kwa niaba ya wenzangu wa Tanzania waelewe kinachojulikana na kupigiwa propaganda ndani ya ukumbi na CCM kama vurugu na fujo ndiyo njia sahihi ya kupigania haki, kwa sababu haki hailetwi kwenye sahani ya dhahabu ndani ya ukumbi, ni lazima uipiganie. Wenzetu walipigania, na watu wengi hawajui umuhimu wa katiba, wa kanuni. Usipokuwa na kanuni imara, na ndicho wenzetu walichocheza nacho, walifikiri bunge la sasa ni la mazumbukuku kama walivyozoea kwamba wataleta kanuni siku ya kwanza, siku ya pili imepita, alafu wangetuingiza mabao zaidi ya Unahitajika ujasiri wa namna hii. Tunawapongeza sana wabunge wetu katika ubunge wao, lakini pia kwa jinsi waliweka msimamo sasa. Ndugu zangu, kuna upotoshwaji ambao umefanywa na Kikwete ndani ya ukumbi kwa sura ya vichekesho na mipasho na mbwembwe, kwa sura ya mbwembwe na vichekesho, lakini naona umechukuliwa na baadhi ya vyombo vya habari. Hata jana nilikuwa nawaona baadhi kwenye chombo fulani cha habari, kwenye TV. Upotoshwaji huu utaua taifa hili. Ushabiki huu utaua taifa hili. Hebu niulize, yule rafiki yangu sana, mzee Kambu, mzee nani yule anaendesha Tutafika, anaitwa nani? Nimesahau. Nimeshambuka. Anasema Watanganyika wa leo asilimia sijui ngapi hawaijui Tanganyika, na Kikwete alianza nayo. Niwaulize vijana hapa, robo tatu ya watu walioko hapa hawakuwepo wakati wa Tanzania. Kama hawakuwepo, hawafundishwi historia. Kama wanafundishwa historia na hawataki hawa vijana wajue historia ya walikotoka, kwa nini historia inafundishwa kwenye vitabu? Basi wafute somo la historia ili tusijue tulitoka wapi. Upotoshwaji wa aina hii ni wa kitoto. Nchi haiundwi kwa sababu tulikuwepo wakati ule. Kwa mtu yeyote anayetaka, ingia kwenye www.com, tafuta Scotland na United Kingdom. Na Kikwete ametoa mifano mingi, hakusema hivi. Scotland na England na Wales iliyofanya United Kingdom walilazimishana, na unajua wakati ule na wao haikuwa hiari sana, walilazimishana kuunda umoja mwaka 1535. Ni miaka mingapi iliyopita? Miaka mingapi? Zaidi ya miaka 500. Leo vijana na wananchi wa Scotland, leo tunapoongea, kama sio wiki ijayo, lakini nadhani wiki mbili ijayo, wanafanya kura ya kujiondoa kutoka Uingereza. Walikuwepo kwenye wakati huo inapotungwa. Sasa upotoshaji wa namna hiyo unapofanywa na kiongozi wa juu wa taifa kama rais, na Watanzania wakiamini, hawaelewi, hawatambui, hawatafiti, hawasomi, huu upotoshwaji hauwezi kusameheka. Ni upotoshwaji wa makusudi mazima. Wanaopenda wanaweza kuingia wakapata kwa undani, kwa sababu sina muda wa kutosha kufafanua zaidi. Lakini zipo nchi nyingi ambazo zina mfano huu. Kikwete ametaja nchi ambazo zimekuja kuparanganyika, lakini hasemi ukweli kwamba nchi hizo nazo zililazimishwa huko nyuma kwenda kwenye ushirikiano. Sudani inayoimbwa kila siku ililazimishwa kuungana, Sudan ambayo leo ni ya kusini na Sudan ambayo leo ni Jamhuri ya Watu wa Sudan Kaskazini. Wamepigana zaidi ya miaka 20 kwa sababu ya kulazimishwa pamoja. Wameondoka. Sababu ya kupigana ni kwa sababu walilazimishwa na hatimaye walipoachana hawakupewa mgao sahihi, hawapigani kwa sababu leo wanataka kuparanganyika, kwa mfano ambao Kikwete ameutoa. Watanzania naomba wasidanganywe kwa sababu hawajui. Ukweli uelezwe. Nenda Ethiopia. Ethiopia ililazimishwa ikaungana na Eritrea kwa nguvu. Wakapigana miaka zaidi ya 15. Wakati umefika wananchi wanasema hapana, umetosha, tunataka kuondoka. Ukweli usemwe. Kama CCM inataka kushinda na kupata katiba wanayoitaka, waipate kwa ukweli, lakini si kwa udanganyifu. Naomba niwapongeze sana, na hakika hapa wapo watu wa usalama wa taifa, wapo, najua wala hawajifichi. Nataka niseme hivi, wanatupotosha.
Tanganyika na Zanzibar wakitengeneza katiba zao ni lazima misingi hii izingatiwe. Wanasheria wako hapa watanisaidia. Na Mtatiro, wewe unasoma sheria sasa hivi, akili yako fresh kuliko ya kwangu ya miaka 20. Kwa upotoshwaji huu haufai. Kwa wenzangu wanadanganywa na wanaambiwa hakuna wakulima, hakuna wafugaji, hakuna nini. Hata wanawake, hata haki zenu hazikuainishwa. Naomba tusiwe wavivu wa kusoma. Kuna vitabu zaidi ya 10 vimetolewa na tume, kiasi kwamba hata sijui viko vingapi. Mimi nimeviona 10. Sasa mwisho sijui viko vingapi, na ningeweza kuvibeba hapa, lakini sikuona sababu ya kubeba. Naomba tusome vitabu vya tume ili kila aina, kila eneo tuone limeainishwaje. Lakini itoshe kusema kama ni masuala ya misingi hayakuainishwa kwenye katiba ya 77, yameainishwa vizuri zaidi kwenye katiba ya mwaka ya 2013, rasimu ya Warioba. Kama tunataka kwenda kwenye kilimo, kama tunataka kwenye biashara, yote yameainishwa, na hata mambo ya unyanyasaji yameainishwa hapa, ambayo huko nyuma tulikuwa hatuna mahali pa kusema, kitu ambacho Watanzania hawajui, na huko ndiko wanakotusukuma. Katiba ya 77 sehemu zote zilizozungumzia haki mbalimbali, they are non-justiciable, hazipelekeki mahakamani. Haki yako ya katiba, haki yako ya maandamano, haki yako ya kufanya uhuru wa siasa, haki yako sijui ya kitu gani, haki yako ya uhai, zote haki hizo huwezi kupeleka mahakamani. Waliziandika wakaziondoa kwa mkono mwingine kwamba hazipelekeki. Warioba amekuja amezieleza hizo haki zote. Upotoshwaji huu, na sisi hatusemi Warioba ameleta rasimu 100% iliyo safi, inahitaji kuboreshwa, ni lazima tuifanyie kazi, lakini misingi yote imeainishwa hapa. Ni lazima upotoshwaji huu tuipige vita kama tunahitaji nchi. Ndugu zangu, ni kitu cha aibu sana. Nimeletewa hapa taarifa kutoka bungeni ya aina ya vitu ambavyo CCM wanataka kuondoa kwenye katiba ya Warioba. Sasa mniambie kama hiki chama kinatakia taifa hili mema au inataka kupeleka vitani. Wanasema hivi, taarifa ya bunge ya kutoka kwa wenzetu kule ndani ya bunge inasema hivi: baadhi ya mambo ambayo CCM wanataka kuondoa kwenye rasimu, kwenye kamati ile ambayo ni siri, waandishi wa habari mmefichwa, sisi hatuna siri na sisi tunaweka hadharani. Mimi sitawaliwi na kanuni ya bunge. Inasema hivi: baadhi ya maeneo wanayotaka kuondoa ni pamoja na neno shirikisho. Mwananchi Mtanzania wa kwanza kwenye ibara ya kwanza ukiondoa shirikisho hata elewa maana yake nini. Wakiondoa shirikisho inabaki Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni serikali yenye mamlaka kamili. Wewe mtu wa kawaida utajua hiyo serikali yenye mamlaka kamili ina tatizo? Mtanzania kwanza hajui. Mwanasheria atajua ukiondoa neno shirikisho maana yake umevunja serikali tatu tayari, umeshaamua serikali mbili. Hii ndio hila wanayotumia hii. Huu upotoshwaji wa kitaalamu haufafanui kwa Watanzania. Huu upotoshwaji utatuua, utatumaliza. Lakini hilo afadhali ningeweza kuvumilia kwa sababu wale ni wanasiasa. Wanasema hivi, wanataka kuingiza neno mito, maziwa katika mipaka. Sina shida sana nayo, lakini wanaondoa neno katika tunu za taifa, uwazi na uwajibikaji. Uwazi na uwajibikaji. Tunajua CCM ndio mafisadi wakubwa katika nchi hii, na hata Kinana alipoongea kule Mwembe Yanga anazungumza, ndio tunatambua hakuna maji, hakuna elimu bora, hakuna sijui Wa polisi, ndugu zangu wa usalama wa taifa, ndugu zangu wanajeshi wa jeshi la wananchi, wanastahili, hasa jeshi la wananchi wanastahili kupongezwa sana, kwa sababu haitegemewi katika nchi yoyote rais ndiye atatamka kwamba tusipofanya hivi nchi itachukuliwa na jeshi. Rais anakuwa wa kwanza kuchochea jeshi. Na sasa ndio naelewa, na ndio maana nimesema sisi hatuna cha kuogopa, tutamwaga mboga kama walimwaga mboga. Tuna taarifa ya mkutano wa jeshi uliofanyika Ruvu JKT, walishiriki watu zaidi ya 500. Wakaambiwa watoa mada ni wanajeshi makada wa CCM ambao wana nafasi, na mmoja aliyetoa hili neno nalosema amepandishwa leo ni katibu wa mkoa wa CCM. Akasema iwapo upinzani 2015 utachukua, wanajeshi mtafanya nini? Kwanza wanajeshi hawakuelewa maana yake nini. Akamalizia kwa kusema ni lazima tukatae hata kama ni kutangaza kinyume. Kwa maandalizi ya hiki wanachokisema Kikwete leo, maandalizi yalishaanza kwa sababu hiyo imefanyika mwaka jana. Rasimu ya Warioba haikuletwa. Kikwete na timu yake wanaanza kufikiria kutangaza kinyume, walipata wapi? Wakawaambia wanajeshi, kuanzia uchaguzi wa 2015 hamtapiga kura tena kwenye kambi zenu, kwa sababu mmetuaibisha, mmemkataa 2010 kamanda in chief wenu. Kwa haya yalianza kuandaliwa, sio mambo mapya, lakini jeshi letu ni la kupongezwa, limekaa kimya. Jeshi letu kama ni kupindua nchi, kama ambavyo nchi zote za Afrika imetokea, nchi za Afrika nyingi zimepinduliwa kwa ajili ya corruption, ufisadi, hazipinduliwi kwa sababu ya mshahara kuwa mdogo. Kinachopindua nchi ni ufisadi ambao umejaa ndani ya serikali ya CCM. Kama katika nchi mabilioni kila asubuhi kwenye gazeti unaona yameibiwa, jeshi bado halipindui, ni lazima tujiulize kuna nini? Au kuna baadhi katika ile jeshi kule juu wamecompromise, kwa sababu isingetegemewa jeshi kunyamazia. Jeshi letu limejengwa kuwa jeshi la wananchi, si jeshi la mapinduzi. Kuna watu wazuri sana ndani ya jeshi letu. Wabovu mnawajua, hatukuogopa, tulipiga kelele wakati wa fimbo, tukapiga kelele. Hata matrilioni ya shimbo aliyoweka Afrika Kusini tulipiga kelele. Kikwete mpaka kesho hajatueleza zile hela ziko wapi. Trilioni 3. Kwa hatuna uoga, lakini jeshi letu kama ni kupindua ingepindua, kwa sababu fedha zile nyingi zilitoka kwenye mshahara. Tuna taarifa kwamba Kikwete kinyemela ametoa hela kwenye hazina yetu, amewalipa maaskari. Maaskari hawajui zimetoka wapi, wanafikiri serikali imewalipa. Sisi tunajua yote. Tukinyamaza msifikiri hatujui. Sasa ndugu zangu, nielekee kumaliza, sababu kama nilivyosema nitakwenda Chalinze. Tunapopiga kelele, Watanzania watuelewe, watuelewe tunasema nini. Warioba amesema hapa tulipofika, katiba imepindishwa au imevunjwa kwa sababu wazee wetu Nyerere na Abeid Karume wametuachia nchi moja yenye serikali mbili. Swali very simple. Nchi moja yenye serikali mbili, Bahari yake ambayo kabla ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar ikiitwa Jamhuri ya Watu wa Zanzibar. 64. Sasa unawalaumu nini? Miaka 30 umeshindwa kurekebisha. Leo unakwenda bungeni unasema nitarekebisha. Mimi nimeishi bungeni kwa miaka 8 ya mwisho ya uhai wa kilichoitwa tume ya pamoja ya Shelukinde. Nimekaa bungeni na kina Shelukinde na kila siku namuuliza Shelukinde, tuambie umefika wapi? Shelukinde analalamika serikali ya Tanzania bara haina dhamira safi. Leo wanakuja wanasema tutarekebisha. Miaka 30 imeshindwa, leo tunakwenda huko mtarekebisha vipi? Na hajatuambia anarekebisha vipi. Sasa Warioba anasema kwa kuwa Tanzania ni nchi moja iliyoachwa na Wazaire, Kikwete amenyamaza au kwa udhaifu wake, Warioba kusema hilo neno langu, au kwa udhaifu wake, au kwa uzembe, au kwa kutokujua, amenyamazia Zanzibar kupitisha hiyo kauli mpaka Zanzibar imepata katiba yake. Haiwezekani leo tukarudi tukarekebisha tena katiba ya Zanzibar kabla wananchi wa Zanzibar hawajakubali kurekebisha katiba yao. Kwa hatuna namna nyingine ya kuzungumza serikali mbili isipokuwa, na mimi nasema kama UKAWA pia tumesema, kama wanataka serikali mbili ni lazima wafanye jambo lifuatalo. Na kabla ya kulisema hilo jambo, nataka nikusema kuonyesha msingi wake ni nini. Katiba ibara ya 80 ya Zanzibar, ibara ya 80 ya Zanzibar inatamka hivi, anaomba kwa umuhimu wake nisome: bila ya kuathiri masharti ya kifungu cha 80 cha katiba, Baraza la Wawakilishi halitaweza kufanya mabadiliko ya katiba, maana yake katiba ya Zanzibar. Baraza halitaweza kufanya mabadiliko ya katiba kuhusiana na sharti lolote lililomo katika kifungu chochote kilichoainishwa katika kifungu cha pili cha kifungu hiki mpaka kwanza mabadiliko hayo yakubaliwe na wananchi kwa kura ya maoni. Maana yake nini? Ukitaka kubadilisha hii katiba ya Zanzibar leo, kabla baraza halijaanza kazi ya kubadilisha, lazima irudi Zanzibar ipige kura ya maoni, wafanye referendum, wananchi wakubali kwamba tunataka kurekebisha katiba hii. Sasa mambo ni mawili tu, au waburuze kutumia jeshi kama wanavyotishia, au katiba hiyo wanayozungumza ya serikali mbili haitawezekana, kwa sababu katika serikali mbili moja ni ya Tanzania imeshajitangaza huru, na tukitaka ili turudi kuwa nchi moja lazima na wao wawemo ndani. Ili wawemo ndani lazima turekebishe katiba hii. Kama hatujarekebisha kwa maoni ya wananchi wenyewe kwa referendum, tunapoteza muda kujadili Dodoma. Na naomba nitamke kabisa, wabunge wa CCM waelewe kwamba wanapoteza muda wao Dodoma kujadili mfumo wa serikali mbili kwa sababu hawajafanya utafiti wowote. Hakuna rasimu yoyote ya serikali mbili ndani ya bunge. Kuna rasimu ya serikali tatu ndio waliotumwa kwenda kuifanyia kazi watupatie katiba mpya. Hakuna rasimu ya serikali mbili. Kwa upande wa Zanzibar ni ngumu, kwa sababu inataka referendum ya Zanzibar kabla hata ya kufanya marekebisho. Kwa upande wa bara, Watanzania wametoa maoni yao, na kwa mujibu wa ibara ya 25 ya sheria ya sura ya 83 ya mchakato wa katiba, kwa mujibu wa sura ile, wanachotakiwa wabunge wale ni kufanyia kazi rasimu iliyoko mbele yao, sio kuleta rasimu yao. Sasa kama wanachofanya, na kwa taarifa yenu, kinachoendelea ni nini? Kinachoendelea, walikuwa na rasimu yao, wakaikatakata hiyo rasimu kwenye vipande vidogo vidogo, wakawagawia wabunge wao, wanaenda nayo kwenye kamati ili wasionekane wanaingia na kitabu. Kwa hiyo kila mmoja amepangiwa, yeye anakuja anataka hii, na matokeo yake wanashindwa kujenga hoja, wanashikilia kile walichopewa. Kwa Watanzania Wasikubali kuburuzwa, wasikubali kuburuzwa, wakomae katika hatua yoyote ili wananchi wapate katiba ya wananchi. Kwa hiyo niwaombe sasa, mnajua kwamba kuanzia juzi, kuanzia jana Ijumaa, ilitakiwa taarifa zinatolewa ndani ya kamati. Imeshindikana kwa sababu kuna kamati hazijamaliza zile chapter mbili, lakini vile vile inaonekana hawajamaliza kuandika. Kwa hiyo sasa mjadala mkali, na nataka niwahakikishie Watanzania wategemee mjadala mkali kuliko ule uliotokea kwenye kanuni, kwa sababu hapa sasa ndio uhai wa katiba. Msishangae Watanzania mkiona watu wetu wana walk out in protest, msishangae wakisusia ndani ya ukumbi. Niwakumbushe Watanzania, hapa tulipofika hatukufika kwa hiari. Kikwete alishinikizwa kwa sababu mwaka 2011, 10 Desemba alipoenda kususia bunge, wabunge wetu walitoka nje wakamwacha ukumbini anahutubia wabunge wake wa CCM, ndio katiba ikaja kukubalika. Usifikiri ni Kikwete 2000 tarehe 30 Desemba 2011 alianzisha tu kwa kupenda Watanzania wawe na katiba. Alishinikizwa ajibu kama sio kweli. Sisi hatutafuti nani ameanzisha, tunatafuta katiba njema, sio kwa kupitia katiba. Tunataka hoja ya kweli. Kikwete hakuwa huru, ametangaza baada ya kuona kwamba hana njia. Wale wanaoshinikiza na kusema kwamba maandamano, maandamano, na wanapiga kelele sana Dodoma, moja ya mambo yaliyoshinikiza ni maandamano ambayo tumeyafanya nchi nzima, wakajua sasa maandamano hayo yanaishia Ikulu, ndio wakaona hawana njia nyingine. Ikiwa lazima tupate katiba ya wananchi, maandamano yatakuwepo na yasiyo ya kukoma tena. Ndugu zangu, nimalizie kwa kusema kwamba katiba kwa wale wasioelewa, jana nimekwenda, juzi nimekwenda kwenye mkutano mmoja wa startup, nikasikitika sana jinsi washiriki walivyokuwa wanachangia. Tumegawanywa gawanywa, wakina mama wameambiwa shikeni nyie sehemu yetu, vijana wameambiwa shikeni sehemu yenu. Ndugu zangu, niwaambie hivi, kwenye nyumba wewe inawezekana unavutiwa sana na ukuta, ukashikilia kwamba mimi napenda ukuta huu mzuri. Mwingine akasema mimi napenda sana vioo, mimi napenda dari kenchi, mimi napenda nguzo zinazoshika nyumba. Yote ni mambo muhimu katika kujenga nyumba, sivyo? Yote ni muhimu, lakini umuhimu unafanana. Umuhimu wa mambo hayo unafanana. Ipi muhimu zaidi? Nyumba